Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi wa kijiji cha Mvivuhendi shehia ya Kianga wamemwomba mbunge wa jimbo la Mwera kuwatatulia changamoto ya kukosekana kwa huduma maji safi na salama katika kijiji chao. Wamesema hayo mara baada ya kukamilika kwa utandazaji wa miundombinu ya umeme katika kijiji hicho iliyofadhiliwa na mbunge wa jimbo hilo Zahoro Mohamed Haji. Wamesema kukosekana kwa huduma ya umeme katika kipindi cha nyuma ndani ya kijiji hicho ilichangia uwepo wa changamoto ya kukosekana kwa huduma maji safi na salama, hivyo kufikiwa na huduma ya umeme unawapa matumaini ya kufikishiwa huduma hiyo kwa haraka.
Mbunge wetu ametutafuta na sisi tukamtafuta ili apate kututolea changamoto letu, tukamhadisia changamoto letu ili akatuletea huu umeme. Maji sana yanatusumbua sisi wanawake, wanaume, kwa sababu ndio kiufupi ndio mji wetu haujajaa, mashamba bado yapo, maeneo mazuri mazuri tu ambayo kwa tunaweza kujitatua katika maisha yetu madogo madogo ili kuendeleza watoto wetu ili wapate kusoma, kwa sababu unapopanda tembere inahitaji maji lazima, unapopanda mchicha inahitaji maji, mgomba unahitaji maji, kuku wako unapomfuga pia anahitaji maji. Kwa maana hiyo maji yanapokuwa kidogo, yani unakwenda utachota katika ndoo, hata unapopeleka sita ndani ya nyumba, sifikiri kama utachukua ndoo tatu kwa kwenda kutilia tena. Na kusema la ukweli, maji tunayotumia ni maji ya kisima cha shimo, lakini inapofika kaskazi kubwa hupungua sana, na inapokuwa na maji, yani inaponyesha mvua zikawa nyingi sana, maji huongezeka, lakini machafu ikawa hatuwezi hata kunywa. Takribani twaweza ondoka hapa pengine kama mida ya saa 1 unakwenda kuchota maji. Unapoondoka saa 1 kwenda kuchota maji, fikiria wewe unabeba ndoo mbili kwa ajili ya kupata maji kwa haraka haraka. Ila waweza timiza nusu saa au robo saa kwa kupeleka maji nyumbani. Kusema la kweli, maji yako mbali kidogo. Tunayo wakati wa kaskazi, lakini wakati wa kaskazi yanakauka, halafu machafu yanaponyesha mvua machafu yanafanya viluilui. Kwa maana hiyo ni changamoto letu sisi wananchi.
Kwa sababu kijiji chetu hapo mwanzo kilikuwa kina mtu mmoja mmoja, lakini badala ya kuona huko mitaa mingine tushabanana na mambo mengine, itabidi kuja kuanza maisha mapya huko. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni ngumu, ni maji. Changamoto yetu ya pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mbunge wetu kajua kwa kwamba changamoto ya kwanza ni maji, lakini changamoto ya pili pia ni umeme. Kwa hiyo kaliona kwanza atulete umeme, halafu umeme, bila umeme maji hayawezi yakafika. Kwa hiyo hilo tunamshukuru. Na kilio chetu tunamrudishia pale pale Mheshimiwa mbunge, atuangalie tena kwa jicho la huruma. Kilio chetu chengine kilichobakia ni maji, kwa sababu maji tunaokunywa sio safi na salama. Maji tunaokunywa ni machafu, na maji tunachota mbali, na maji kama kile kipindi cha masika maji yanakuwa machafu sana. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia maili kubwa kwenda kutafuta maji, mpaka tuende kijiji kama cha mbali au tuende kule kwenye tenki lililotengenezwa na serikali kule mbele kule. Kwa hiyo inakuwa masafa yake ni makubwa sana.
Tangu kijiji hichi kilivyohulukiwa, leo ndio siku ya mwanzo kupatikana umeme katika kijiji hichi. Kwa hivyo tuna furaha kubwa sana. Aliyetuletea umeme huo tunamwambia kwanza, tunatoa shukurani zetu za dhati wanakijiji wote katika eneo hili la Mvivuhendi, na tunamwambia Mwenyezi Mungu amjalie kheri na amjalie roho ya imani, asituone sisi tu, awaone na wengine waliokuwa na dhiki kama sisi. Ushafahamu? Halafu tuna shukurani kubwa sana kwa juhudi zake, akaacha yake, akafanya busara yake mpaka tukapata umeme katika kijiji hiki cha Mvivuhendi. Changamoto yetu iliyokuwa imetukabili sasa hivi ni tatizo la maji. Na maji, yeye mwenyewe mbunge kachukua ahadi kuwa atatuletea tenki na kisima tushachagua na mashine, unaona, na mita ya hiyo mashine ishaletwa tunaote wenyewe, iliyokuwa ni bado kuwekwa tenki, mashine na vifaa vingine vya mipira.
Tukasambaza maji. Wananchi wenzangu na washauri kwa miundombinu hii ya umeme na ya maji itakayokuja, tuwe bega kwa bega ili kwa kuilinda tusije tukapata waharibifu wakatuharibia.
Tunashukuru kwa kutufikiria tatizo letu hili la umeme ambalo kwa tulikuwa tunalo siku nyingi ama miaka mingi. Tulikuwa tuna changamoto zaidi mambo yetu matatu ikiwemo umeme, maji pamoja na barabara. Ila hili la umeme kwa leo tunashukuru kwamba limefikia kikomo. Swala la umeme kwa leo tunamshukuru Allah tayari limefikia kikomo pale ambapo kwa tulikusudia. Kubwa ni kumpa shukrani kubwa tu zimwendee mbunge wetu akiwemo na katibu wake na serikali kuu kwa ujumla kwa kuweza kututekelezea hili suala la umeme na mengineyo. Na pia ni vile vile ni kwamba tunamshauri mbunge pamoja na katibu wake kwa kadhia yoyote ile ambayo kwa tutakayokuwa nayo asitosheke na hii tu, kwa sababu kadhia bado ni kwamba zipo, bado zitaendelea kuwepo. Ila kwa hili la mwanzo tunamshukuru sana, na Mwenyezi Mungu anjalie azidi kumpa uwezo na imani ya kutekelezea matakwa yetu sisi na wenza wetu, kwa sababu ya matatizo hatunayo sisi tu, na wenzetu pia wanayo.
Amin. Peka kabisa.
Kwa upande wake, katibu wa mbunge wa jimbo la Mwera Silima Mohamed Mtumwa amesema mara baada ya kutatua changamoto ya umeme, sasa ni kuhakikisha kuwa wananchi wa Mvivuhendi wanaondokana na changamoto ya kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama. Hata hivyo, katibu huyo amewaomba wananchi hao kuwa wavumilivu wakati mbunge akitafuta mbinu za kuweza kutatua changamoto zinazowakabili.
Shukuru sana chama changu, chama cha CCM, ambacho mpaka leo nasimama hapa tunatimiza ahadi na za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nataka niwashukuru ndugu zangu wa ZECO. Nalazimika sana kuwashukuru ndugu zangu wa ZECO kwa sababu leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha. Maana kwa hakika hiki kijiji kina muda mkubwa sana ambacho kilikuwa hakina huduma hii ya miundombinu ya umeme. Wiki iliyopita tuliweka hizi masuala ya nguzo tulisimamisha, lakini hatima yake leo umeenda kuwaka umeme. Kwa kweli ni jambo ambalo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niwaombe sana ndugu zangu wa kijiji cha Mvivuhendi kwa namna ambavyo walipata tabu kwa muda mkubwa, kwa muda mrefu, walihangaika, waliteseka. Leo mateso yao yanaenda kuvunjika yote, kwa maana kwamba wanaenda kupata faraja na furaha ndani yake. Kwa hiyo ombi langu kubwa, hii miundombinu itunzwe, kwa sababu atakapoitunza hii, sisi tutapata hatua nyingine ambayo ya kusonga mbele bila kurejea tena kwa mara nyingine pale pale. Kwa hiyo lazima niwaombe sana hili jambo, kwa sababu watakapofika mtu atakayejaribu kuleta mashara katika swala letu hili la miundombinu, basi kwa hakika mtu huyo tunatakiwa tumchukulie hatua kali za kisheria dhidi ya hili ambalo tunalolifanya, kwa sababu lengo ni kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Lakini kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa ndani ya jimbo hili, Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji, kwa namna ambavyo anaendelea kujikita katika kuwaletea maendeleo watu wa ndani ya jimbo la Mwera, na kwa sababu hii miongoni wa ahadi zake ambazo alizoziweka. Kwa hiyo kwa sasa tunaona namna ambavyo anaupigia mwingi, maana hapigi kidogo, yeye anaupigia mwingi. Mimi nataka nimwambie endelee, kwa sababu yeye aliahidi na kila tulipoahidi kwa kweli tunatakiwa tutekeleze. Ile kero ya pale ya tunaita regeza mwendo ya kisima, siku ile ilifika na aliipokea vizuri, na inshallah ile tumo ndani ya jitihada za kuifanyia kazi ili kuona tunalimalizia lile jambo pale. Lakini pia nawaambia wanakijiji wa Chamvivu Hendi kwamba muda wowote sasa tumetoka kwenye umeme kwa ndani ya kijiji hichi tunaingia katika swala zima la maji, na kwa sababu tumejipanga kwenye hilo, tumejipanga, hatutaki masihara, hatutaki masihara kabisa kwenye maendeleo ya wananchi, kwa sababu lengo ni kuwahudumia hawa. Hawana watu ambao kuwahudumia isipokuwa ni viongozi wao ambao waliomo ndani ya jimbo lao. Kwa hiyo kwa hakika ni kwamba tunatoka kwenye suala la umeme, lakini tunakuja katika suala zima la maji, na hilo tumeshajipanga tayari.
Ifahamike kuwa miezi mitatu iliyopita mbunge wa jimbo hilo alifanya ziara katika kijiji hicho na kukumbana na changamoto hiyo, na aliahidi kuitatua ndani ya kipindi kifupi. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa Wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.